Naam, adhuhuri ya Novemba 19, 2024. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika dondoo za habari zinazokujia kila siku muda na wakati kama huu. Jina langu ni Salumu Amani. Nitakupitisha katika dondoo za habari kimataifa, kitaifa, lakini pia michezo na burudani, na nitaanza na dondoo za habari kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuongeza saa za uokoaji katika jengo lililoporomoka Novemba 16 mwaka huu katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia Rais Samia ametoa maelekezo hayo wakati akizungumza kwa njia ya simu na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambapo pia amewataka Watanzania kuendelea kuwa na subira, lakini pia kuwaombea waokoaji ili zoezi hilo liweze kukamilika. Tuhamie katika dondoo za habari kimataifa, ambapo tunaambiwa viongozi wa nchi zilizoendelea kiuchumi duniani G20 wametoa wito wao kusitishwa kabisa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza nchini Lebanon. Lakini pia wakati huo wito huo umetolewa na viongozi wa G20 sambamba na ule wa kuachiliwa kwa mateka waliotekwa ili kuruhusu raia kurejea salama katika makazi yao. Aidha, viongozi hao wa G20 wamekutana mjini Rio de Janeiro nchini Brazil. Wamesema pia katika taarifa yao ya pamoja kwamba wanahimiza mipango yote muhimu yenye kujenga ambayo inaunga mkono amani ya kina pamoja na haki ya kudumu nchini Ukraine. Anga za michezo na burudani, ambapo pia leo hii timu ya taifa ya Tanzania inatarajia kushuka dimbani majira ya saa 10 kamili za jioni kuvaana na timu ya taifa ya Guinea katika mchezo wa hatua ya makundi utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kusaka nafasi ya kuweza kushiriki fainali za mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2025 yanayotarajiwa kutimua vumbi pale nchini Morocco. Aidha, Taifa Stars iliyopo kundi H nafasi ya tatu na alama 7 inahitaji ushindi tu katika mchezo wa leo ili iweze kufuzu kushiriki fainali za mashindano hayo mwaka 2025 huko nchini Morocco. Na huo ndio mwisho wa dondoo za habari kwa siku ya leo. Ndio wakati mwingine, jina langu ni Salumu Amani. Asante.